Hakuna mtu yuko na nyota hii Kenya kama mzee Raila Odinga. Hakuna. Raila ni ile jiwe tulikuwa tunaambiwa ndio cornerstone. Yaani hata ukijaribu kuiavoid bado unaihitaji. Na nakumbuka vizuri sana President Ruto alisema huyu mzee wa vitendawili, mimi nikichukua uongozi hata ajaribu kuja ati tufanye mambo ya handshake, sitakubali. Sitakubali huyu mzee na mambo yake ya vitendawili akuje ati anataka handshake na mimi. Kitu yenye Ruto hakujua ni kwamba mzee Moi hata ukimwamsha saa hii kwenye kaburi lake atakuambia Raila ni baba na unamuhitaji. Ukiamsha pia huyo huyo Kibaki atakwambia bila huyo mzee ni ngumu, ni ngumu sana. Uhuru Muigai Kenyatta pia na yeye anajua ya kwamba Raila unamuhitaji, na ndio maana akamchukua akamweka karibu. Ruto akapiga piga nduru, oh, huyu baba amekuja kuharibu serikali yangu, huyu baba sijui oh, mm-hmm. Sasa saa hii ilibidi aita baba amwambie, aki woye baba, aki please kuja tu tafadhali, nchi inaenda, Gen Z wananitambariza. Gen Z wananitambariza. So nyinyi hata mtusi baba, mseme he was not the option, mseme sijui nini, hadi wengine wanaamua kuingia ndani ya longi, wanasema oh, baba hajatairiwa. Anyway, hiyo inatuhusu nini kama hajatairiwa? But it's okay, ni sawa. Mwenye afaa complain ni Mama Ida peke yake. So sisi Gen Z sasa ndio we are official opposition, na sasa saa hii yafaa tufanye tu mambo ya oversight cause ni kama itakuwa ngumu kwetu, itakuwa ngumu, lazima tujipange vizuri. Hey, lakini baba amepita katikati yao vizuri, hata Ruto amini amemuita. Ruto hajaamini, ilibidi atafute baba we.